Kwa jina naitwa Mwangi Rajab Kundya. Mzee Ali Hassan Mwinyi ni miongoni mwa viongozi waliokuwa waadilifu sana, na wakati wote alitamani mambo mema anayoyafanya ndiyo hayo ambayo Watanzania wayachukue. Mzee Mwinyi atakumbuka sana kwa mengi, maana alikabidhiwa nchi yetu ikiwa katika wakati mgumu, wakati ambapo taifa limeanza mfumo wa vyama vingi. Alikabidhiwa nchi yetu wakati ambapo hali yetu ya uchumi haikuwa nzuri, maana tulikuwa tuna serikali ndio inayoendesha njia kuu za uchumi. Katika kipindi chake ndicho kipindi ambacho Mzee Mwinyi alianza kufungua milango ya sekta binafsi kushiriki katika uchumi wa taifa letu. Kilikuwa ni kipindi kigumu sana. Alifanya hivyo kwa uvumilivu mkubwa licha ya mazingira magumu ya kisiasa. Mzee Mwinyi ameendelea kuwa kiongozi wa mfano kwa kauli zake na vitendo vyake vinavyoonyesha huruma na upendo katika kunena na kutenda yaliyo ya uadilifu na yanayoonyesha hamu ya kuwapeleka Watanzania kwenye maendeleo yao. Namna bora ya kumuenzi Mzee Ali Hassan Mwinyi ni kufuata kikamilifu fikra zake, mawazo yake juu ya tabia na mienendo ya viongozi wetu kwa wananchi wanaowaongoza. Kiongozi lazima ajenge sura ya kutambua kwamba wananchi anaowatumikia wao ndio viongozi wetu na sisi ni watumishi wao. Hiki tutakuwa tumemuenzi Mzee Ali Hassan Mwinyi.
Kwa jambo gani litaendelea kuishi katika maisha yako kutokana na mambo ambayo yeye alikuwa akiyafanya na kuyahudumu?
Mzee Ali Hassan Mwinyi kabisa, tabia yake ya uadilifu ndiyo kielelezo kikubwa. Hata pale alipokasirika, utaona Ali amekasirika, lakini lugha anayoitumia bado ni lugha yenye uadilifu na inayolinda heshima ya yule aliyemkosea. Tunakumbuka wakati ule vijana wa vyuo vikuu walipobandika panchi zinazomsema Mzee Ali Hassan Mwinyi, lakini Mzee Ali Hassan Mwinyi alitumia lugha za kiungwana tena na kuwakumbusha, umri wangu ni mkubwa kustahili kuwa baba yenu, lazima mnisikilize. Aliwaelekeza wale vijana na tukio la namna hilo halijajirudia tena.